Wanapocheza Simba inabidi tuende uwanjani kusupport timu zetu na kuangalia namna ambavyo wanacheza ili tuwape watu mrejesho tulichokiona kwa katika zile dakika 90 za mchezo. Kwa sababu usipoangalia kwenye ground kama hivi hautaweza kuja kuambia watu kitu gani ambacho ulikiona. Uchambuzi unaofanyika kwenye TV na uchambuzi ambao unafanyika kwenye field umeshuhudia ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwenye TV wanakuonyesha zaidi matukio tu machache, lakini ukiwa pale unaona vitu vingi sana ambavyo vinatokea uwanjani. Leta maneno.
Dakika 90 namna ambavyo imecheza Young Africans dhidi ya Wiliete Benguela, unazungumziaje?
Dakika 90 ni nzuri kwa sababu Yanga wameshinda. Hicho ndicho cha muhimu sana. Kwa sasa Yanga wanakuambia ni bora washinde, lakini ule mpira mzuri ambao tumezoea kuona bado hatuoni kwa sababu kocha huyu ni mpya. Lakini katika kipindi hiki ambacho anapaswa kuendelea kuadopt mazingira, awapi aanze kuwapa watu mpira mzuri. Ukiangalia ile ni mechi ya ngapi amecheza na Rayon Sports kwenye ile ilikuwa ni pre-season, akamfunga goli 3-1, akaja akacheza mchezo wake dhidi ya Simba akamfunga goli 1-0, akasafiri kumfuata Wiliete Benguela akampiga 3-1, anatoka anapiga Pamba 3-0, leo hii tena anashinda goli 2-0. Kwa hiyo anashinda, lakini hawapi watu burudani. Kwa maana kipindi cha kwanza kwa Yanga sasa hivi ni kipindi ambacho ni mahututi. Yani ni kipindi ambacho unaweza kusema ni kama mgonjwa yuko odini pale, anaomba sasa aletewe maji, aletewe uji, aletewe chips yai, anajaribu jaribu. Yani kipindi cha kwanza ni ile mgonjwa sasa anajaribu kuonja onja vitu. Yani ni mgonjwa fulani mahututi. Kipindi cha pili mgonjwa amechangamka na anafanya kazi yake. So kipindi cha kwanza kwa Yanga of course unaweza ukaendelea na kazi zako. Kama ulikuwa unafanya kazi ya uwinga Kariakoo, unauza nguo, viatu, endelea tu na kazi. Kama ulikuwa Karume unaokota okota viatu, unaendelea wanasema una point viatu, endelea na hiyo kazi yako. Kama uko ofisini hamna haja ya kutoroka, endelea na kazi. Kipindi cha kwanza sio kipindi kitamu kwa Yanga. Kipindi cha pili of course ni kipindi cha matokeo na kinawapa watu burudani. Hata leo tumeona hivyo pia. Mimi nilivyoona tu kikosi cha Yanga kipindi cha kwanza, kocha amecheza na Boka Kibwana Shomari. Sijamuona Mwenda, nikasema Kibwana Shomari hajacheza muda mrefu. Of course sio mbaya kumpa nafasi ya kucheza, lakini kwake sio shida sana. Nikaangalia eneo lao la kiviungo pale, wakatia viungo watatu. Tayari umeshashinda goli 3 ugenini, unashindwa kuja kurefresh, kuja kuwapa watu burudani, kuja kujiachia katika uwanja wako wa Mkapa, sio? Sababu tayari ushampiga jamaa goli 3, huna pressure yote. Anatia viungo watatu, Azizi Andabwile, Duke Abuya, wote wagumu. Mudathiri haya basi anamweka kama namba 10. Muda sio mzuri kama namba 10. Muda hawezi kulainisha, hawezi kudecorate mambo, hawezi kupiga penetration passes. Leo alikuwa anapiga mipira inashindwa kufika, mipira haitoki, lakini ana delay sana. Wanasema hana utayari na hana uharaka, hawezi kuweza kuamua matukio kwa haraka. Kuna muda akipata pasi anafikiria kupiga pasi kwa Pacome, muuliza vipi, lakini kocha bado amekaa naye uwanjani muda mrefu. Lakini ukiangalia nje ana mtu ana decorator mkali kabisa kama Lassine Kouma ambaye akicheza pale na Andabwile pengine watu wangeenjoy sexy football, lakini ana mtu kama Mohamed Doumbia, artificial intelligence Yanga wanamuimba, mtu anajua kupiga pasi zinafika kwa wakati, anafanya matukio mengi kutokea, bado hawachezi kwenye hii mechi. So anakariri kikosi cha kwanza, atakupa kikosi kigumu gumu, kikosi ambacho hakikupi furaha. Kipindi cha pili anakuja kukupa mpira, kwa maana watu wanakuja kuamua matokeo. Kwangu mimi naweza nikasema kitu mpaka sasa kocha wa Yanga bado hajajua anataka kucheza mfumo gani, na hajajua wachezaji wake kusema kweli kwamba wachezaji gani ambao wakicheza, hajatengeneza bado zile patterns kwamba nani na nani wakishikana wanaweza wakawapa kilicho bora, nani na nani wakitengeneza chemistry wanaweza wakawa na bondi nzuri ya kuwapa matokeo, bado hajajua. Ndio maana unaona ana heng heng. Na sichelewi kusema kwamba Romain Folz anabebwa na wachezaji. Yaani Romain Folz anabebwa na ubora wa wachezaji, sio kwamba mbinu zake ndio zinawapa matokeo. So kwa sasa tunaweza tukasema kwamba tunampa time, ni kocha mpya, ni kocha ambaye bado hajazoea labda mazingira na nini, lakini the more anaendelea hivi watu wanaweza kaanza kumchoka. Mashabiki wana comment kwenye peji zao, wanalalamika, mpira gani hatuoni mpira mzuri, mpira wa gani? Kwa sababu Yanga ukiangalia ndio timu iliyosajili kuliko timu yote, ndio timu yenye wachezaji bora kuliko timu nyingine yote. Una mtu kama Doumbia, una mtu kama Lassine Kouma, una mtu kama Celestine Kua, una mtu kama Andy Boboeli, hao wote wanajua. Una mtu kama Musa Bala Conte, hao wote wanajua mpira. Lakini utaniambiaje kwamba Yanga anashinda kwa mbinde namna hii? So kocha ana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wananchi wanaweka imani kwake. Wameanza kutoa imani sasa, wanazungumza maneno ambayo sio sawa sawa. Yes.
Mfumo umekuwa ni surprise kwa mashabiki. Kiufupi ni hivyo Friji Bovu.
Bado mpaka sasa hivi wewe unajua anatumia mfumo gani? Huyu kocha kitaalamu huko alikotoka ni kocha ambaye anapenda zaidi kufanya high pressing, yani kupress muda wote.
Kocha ambaye anapenda kupossess possession football, lakini pia direct football. Kocha ambaye anapenda zaidi kucheza, kupeleka zaidi mashambulizi kwenda mbele. Lakini pia alikuwa anapenda sana kutumia mfumo wa 4-3-3, kwa maana 4-3-3. Lakini mpaka sasa bado hajaitengeneza. Anajaribu kuwaweka watatu, uliona Andabwile, Duke na Mudathir Yahya basi. Lakini ukiangalia pale juu una Maxi, una Pacome, una Dube. Lakini hawa ukiwaangalia ni wachezaji ambao wana ile flexibility ya kuweza kuweka kwenye mfumo wa 3-3, 4-3-3. Ukiangalia bado huwezi kupata ile flexibility players. Lazima ajue anacheza Pacome na Celestine Ecua, au anacheza Pacome na Maxi Mpia Nzengeli, au anacheza Lassine Kouma na Duke Abuya, au anacheza nani huyu Lassine Kouma pamoja na Mudathir Yahya Abbas. So kuna namna ambavyo lazima atengeneze timu yake ili aweze kupata, lakini kama haiwezekani, sio mbaya kwenda na mfumo Yanga ambao walikuwa wanautumia hapo awali, kwa sababu makocha wengi wamepita. Kipindi Nabi alipofanya vizuri, Gamondi alipofika hajataka kuinject mifumo yake haraka haraka, akaanza kutumia kile kilichopo, baadaye akaanza kuinject taratibu taratibu, watu wakamuelewa. Gamondi ametoka pale akaingia Sedamovic, naye hakuja tu vup, akataka kuanza kuimplement vitu vyake, kuanza kuinject vitu vyake. Alisikilizia mchongo, baadaye vitu vikaitika, gusa achia twende, tukaanza kuiona ile pale mtu atapigwa 4 5 6 kawaida kabisa. Akaja Hamdi Miloud naye hivyo hivyo akawa na anachukua vile vya Ramovic, baadaye akaondoka taratibu taratibu hivyo. Lakini leo Romain Folz amefika, anataka kuanza kuinput philosophy, anataka kuinput, kuinject mifumo, tactics na kila kitu ndani ya muda mfupi, lakini pia silaha alizonazo bado anaziweka bench. Leo hii kikosi kinataka kumpalia. Ukisema kwamba kocha mbaya na nini, watu watamtetea kwamba muda amekuja juzi tu, amecheza mechi ngapi?
Muda mchache.
Muda mchache, kwa sababu ukiangalia nimekuambia hapo list ya mechi alizocheza, hajapoteza mechi yoyote mpaka sasa hivi. Ameruhusu goli moja tu, if I'm not mistaken, dhidi ya Rayo. Tena ilikuwa ni mechi tu ya kirafiki, si ndio? Ukiangalia mechi ya mashindano hajafungwa mchezo wowote. So ni kocha ambaye bado anabebwa na wachezaji waliopo, sio kwamba ni kocha ambaye yeye ameshatengeneza mbinu za kumfunga mpinzani, ila ni wachezaji alionao kina Pacome ndo atakuja kuamua mechi na vitu kama hivyo. Kwa Yanga kocha kama ataendelea mwendo huu, wao wenyewe tu watamwambia bwana, chukua mabegi yako nenda. Katika timu ambayo haina uvumilivu, nikwambie kama ulikuwa hujui, mashabiki wasiokuwa na uvumilivu ni Yanga.
Kwa hiyo wamekaa kimya.
Hata kidogo, yani wenzako Simba wamepigwa misimu minne, lakini wanakuja uwanjani hawaji, wanajaza uwanja hawajazi. Wamefungiwa lakini wanalia. Kesho utaona Kokobicho wamejaa pale, wanapenda mpira na wanapenda timu yao, sio? Lakini wenzako Simba hao wamefungwa misimu minne, wamepoteza ubingwa, wamefungwa mara 6 na Yanga, lakini bado wanaenda. Ndio timu ambayo kwenye rekodi msimu juzi waliongoza kwa mapato viingilio uwanjani kuliko Yanga ambao wao wamechukua mataji mfululizo. Sasa unajiuliza kwa nini Yanga hawana uvumilivu? Leo wanakuambia sisi tumerudia njiani. Kuna baadhi ya mashabiki wana comment kwenye peji mbalimbali wanasema tulivyoona kikosi tukaanza kurudia njiani.
Anasema kwamba kocha.